ZumaridiNews TV.
Lakini aliyekuwa anatakiwa kabisa zaidi ni Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ndipo nikabaki gerezani kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikabaki gerezani nikiwa nina shauri la usafirishaji binadamu. Kwa hiyo nikabaki mle, watumishi wa Baba, nikakaa nimekaa, nikakaa, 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 lakini namshukuru Mungu, nikiwa ndani ya gereza niliokoa. Na mpaka sasa kuna watu huko wanaliita jina la Zumaridi, lakini pia kuna watu ambao Mungu aliwasaidia kupitia maombi niliyokuwa nawaombea, wakatoka gerezani kwa kupitia maombi ya Mfalme Zumaridi. Walikuwa na kesi mbalimbali, wakatoka gerezani, akiwemo mke wa Mzee Paulo, akiwemo mtumishi wa Mungu nani yule? Hebu naomba tuje hapo, kwa njoo. Tuliookolewa gerezani, naomba tufike hapa, ambao tumejua neema ya Mungu wa Zumaridi tukiwa gerezani, tukakombolewa, na mpaka sasa tuko hapa tunamtumikia Zumaridi. Japo walikuwa ni wengi waliotoka, naweza nikasema hata 60 wanafika, waliotoka kupitia mkono wa Zumaridi 60 wanafika. Kwa nikabakiza hawa wanne, mizeituni minne. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo hawa ndio kabakia gerezani. Ndio mtumishi wa Mungu. Huyu alianza akaona maono kwamba kuna mwanamke atakuja. Aliona mwanamke kaja na watu wengi, lakini akaonyeshwa mpaka sehemu ambayo atakaa mwanamke huyo na watu wake, na akaambiwa na sauti ya Mungu, huyu ndiye atakaye kuja kuwatoa gerezani. Huyu alikuwa na sauti za kirokole kule gerezani. Kwa hiyo akaamka, walipoenda kwenye ibada yao ya walokole, akaenda akawaambia wale wenzie, jamani, mimi nimeona, nimeota. Wakasema nimeota. Nimeota ndoto, nimeona mwanamke mmoja mweupe ameingia gerezani, ameingia na watu wengi, lakini akafika akachagua sehemu ya kukaa, ndio hii hapo, wakawa wanakaa hapa. Lakini kama mwanamke anatuombea, tunatoka gerezani, tunatoka gerezani. Kweli ndani ya miezi mitatu ameota hiyo ndoto. Nikaingia mimi na watu wangu na tukakaa pale pale ambapo Mungu alimuonyesha. Tukaweka madhabahu yetu hapo hapo ambapo Mungu alimuonyesha. Huyu akawaambia kanisa lake, ehe, nilichowaambia tayari kimefika hicho hapo. Siniwaambia ndani ya miezi hii. Kwa hiyo akakumbuka wale wapi? Kwa hiyo alituambia huyu ndiye atakayetoa gerezani. Kwa hiyo huyu akashikamana sasa gerezani. Yaani kila kitu akawa anifanyia mtumishi wa Mungu, kwa sababu yeye Mungu alimuonyesha. Wakatoka gerezani, walivyo tena hata wakuhukumiwa hawa. Wamefika na Mungu alianza kuonyesha maono kwamba wametoka gerezani hawa. Kwa hiyo walivyoitwa gerezani, walivyoitwa mahakamani, walifika na kusimama kuambia mko huru, tokeni. Wakatoka gerezani. Njoo wewe. Huyu naye pia kesi yake baada ya kupandishwa kutoka sasa, walikuwa Geita, ije sasa isikiwe na jaji mkoa wa Mwanza wote. Kesi ikifikia hatua kusikilizwa na jaji, lazima waje watu Mwanza. Kwa hiyo wanaletwa na mabegi yao na mizigo yao, wanaletwa Butimba. Kwa hiyo kesi ilipofikia hatua kama kesi yake sasa inapanda kuja kuletwa kwa jaji isikilizwe, huyu aliona maono, akajiona yuko ndani ya shimo refu sana, lakini akamuona mwanamke mweupe amenyoosha mkono wake anamtoa ndani ya shimo. Si ndio mtumishi wa Mungu? Anamvuta. Baadaye tena akatokea mwanaume kavaa nguo nyeupe, wakasaidizana kwa habari ya kumtoa shimoni. Huyu akatoka ndani ya shimo. Ndani ya wiki moja ameona haya maono. Wiki moja tu ndio akapangiwa kuja wapi? Mwanza. Alipokuja Mwanza akamkuta Mfalme Zumaridi na akakumbuka na sura hii ndio aliiona kwenye ndoto inamtoa shimoni. Umeona mlolongo wa Mungu? Naona kama Mungu akunipeleka gerezani kwa lele mama. Yule Mfalme Zumaridi alikuwa na mtoto aliyeongea akiwa tumboni. Mnakumbuka mama? Wakasungamile. Na yeye alikuwa aliambiwa na mtoto akiwa kwenye tumbo. Akaambiwa, mama, utaenda gerezani, utamkuta mtu hivi na atakutoa gerezani.
Mtoto aliongelea tumboni. Na kweli akaja gerezani akanikuta mimi nipo na gerezani kweli akatoka. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo huyu mama kweli naye kesi ilipopanda ilianza kusikilizwa, akarudishwa Geita. Ile kesi ikasikilizwe kule sasa Geita. Aliporudishwa Geita aliwekewa mashahidi 10 na mashahidi wangapi kwa?
Mashahidi 9, mwingine alikufa.
Alipewa mashahidi 9. Mwingine shahidi alikufa kama shahidi 10. Wale mashahidi wote walisimama kumkandamiza huyu. Lakini Zumaridi alisimama kupitia wakili, ndani ya wakili akatemwa. Unaona? Kesi ikamtema kama jinsi Mungu alivyosema, kama ndio wakombozi. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Shija. Si mnamkumbuka huyu binti? Amekaa miaka 6 gerezani. Lakini Mungu alikatokea kwa la simba. Na akaona, akaambiwa panda mgongoni nikutoe gerezani. Na akapanda mgongoni, akawa anaona kabisa anatoka akiwa kwenye mgongo wa simba. Na kweli ikawa hivyo. Mungu akamtoa gerezani, lakini wanadamu sisi ndio tulivyo. Amekuja tukampa na utume hapa kupitia unabii alio kuna alikuwa anasoma ramani vizuri tu. Baadaye akakimbia. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mambo yakawa hivyo. Mtumishi wa Mungu anaweza akanikuta gerezani. Lakini kwa neema ya Mfalme Zumaridi na yeye Temwa Ngesi. Mpaka saa hizi tuko naye kwa jina la Mfalme Zumaridi. Amina. Mbarikiwe watumishi wa Mungu, mbarikiwe. Kole huyu alitoka kwa msamaha kwa kumtamkia mimi. Nimwambie utatoka kwa msamaha. Alifungwa. Lakini alifungwa kufungwa miaka mingi, alifungwa miaka. Alifungwa miaka tu. Unaitwa Masirota. Akatumikia miezi 7. Akavaa njano miezi 7. Kilipo karibia ile ya msamaha nikamtamkia, si nikamtamkia. Tena nikamshonea mpaka na nguo. Nikamshonea nguo, nikamwambia Fortunata kichukue kitenge kwa fulani, mshonee huyu, huyu lazima atoke. Huyu anatoka. Nikamshonea na nguo kabla ya siku ya msamaha haijafika. Nikamwambia wewe unatoka. Na nguo na kushonea kuvaa siku unatoka. Kwa hiyo na nguo akashonewa, ikaletwa nguo gerezani ya kuvaa siku natoka kwa tamko. Na kweli hivyo kuja kusoma wale wa msamaha akafikiwa tu. Nikamwambia vaa nguo yako mama, nenda. Walikuwa watu 180 wafungwa, lakini alitoka peke yake kwa tamko. Peke yake toka gerezani kwa kumtamkia, alitoka gerezani peke yake. Kwa hivyo Zumaridi alitenda mema, ndio wote hizi kondoo zangu za gerezani hizi. Mbarikiwe watumishi. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watumishi wa Baba wote ambao mlikuwa mnahudhuria mahakamani. Mlihudhuria mahakamani usiku wa manane, hamkuchoka, hamkukata tamaa. Amina. Mliendelea kuja mahakamani hata kama nilipewa wiki nzima mfululizo kusikiza kesi. Mimi nikajua kwamba labda utachoka au nauli, lakini nilikuwa nikija mahakamani na wakuta tu mpo ndani ya wiki nzima. Wengine mlikuwa mnalala pale. Wengine mlikuwa mnalala mpaka pale. Kina Perina mnalala pale kwa hiyo kuandika majina. Wengine mnaamka saa 8 za usiku majumbani kwenu, mnakuja, mpanda bajaji, mnaenda. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hii ni historia kubwa. Nina kila sababu sasa ya kumshukuru Mungu kwa historia hii ya kumbukizi ya tukio kubwa la gereza. Kiukweli cha moto tulikiona. Tulipanda magari ya kwenda mahakamani, tunakimbizwa kama sijui, mnapigizwa mwendo ule, yani mwendo wale, mwendo hatari. Acha watumishi, ukishika chuma hivi kikupigize kichuma, mko uko salama baba, tuko salama, twende, tuko salama, acha. Kwa hiyo tunawashukuru sana hata kanisa kwa kuwa pamoja na sisi. Mlisimama na Zumaridi. Na mimi natoa shukrani kwa kanisa ambao hamkuweza kuniacha. Mliendelea kuwa pamoja na mimi, hamkuweza kuniacha. Mliendelea kuwa na mimi mahakamani, hamkuchoka. Mlihudhuria kesi zote mpaka nikafikia tamati ya kuwekwa huru. Tarehe 18, Mwezi wa pili mwaka 2023 ndipo nilipotoka gerezani. Moja nimevaa njano, nilifungwa pia. Nilifungwa wiki 3, siku 21. Kwa hiyo nilivaa nguo za njano siku 21, nilifagia nje. Nilifagia mabanda ya kuku, nilifagia kuanzia huku kwenye gereza la wanawake mpaka kwenye kuingilia kule. Nilifagia. Na mimi nashangaa ile siku ya kwanza natolewa nje kufanya kazi, ilipiga mvua zaidi kuona. Mungu aliachilia ishara. Ilinyesha mvua kubwa mpaka Bwana Jila alisema, Zumaridi una nini wewe? Wewe ulikuwepo? Wewe ulikuwepo. Una nini wewe Zumaridi? Siku ya kwanza kutoka kufanya kazi imepiga mvua kubwa kiasi mpaka tulirudishwa, hata kazi hatukufanya. Ilinyesha mvua kubwa siku ya kwanza, yani ya kwanza kwamba sasa leo Zumaridi anatoka nje kufanya kazi. Tumetoka tu hivyo, tunaanza tu kazi hivi, wingu likatanda. Iliteremka mvua ambayo sijawahi kuiona. Mpaka Bwana Jela alisema, ni ishara ya Mungu, mwana wa Mungu katoka siku ya kwanza kufanya kazi na Mungu akaonyesha ishara yake. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Zumaridi. Mpaka hapa nilipo ni kwa neema yake. Nipo kwa habari ya kumshukuru hii sherehe kubwa. Watoto wangu wamekaa mahali hapa, wana amani kubwa kwa habari ya kumshukuru Mungu na kupokea nguvu ya gereza. Tulipata matusi ya kila aina tukiwa Central pale polisi. Tulitukanwa matusi mpaka ya nguoni na maskari. Lakini kwa sababu tulibeba msalaba kwa habari ya Mungu kumpitisha, tulikubali matusi yote yapite, ziaka zote zipite, ili kusudi mwana wa Mungu apate kuleta ukombozi katikati ya uso wa dunia.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.